Bado tuko katika sunanul ghusli, sunanul jumaa, sunna za mtu atakaye kwenda kuswali Ijumaa. Jana tumezungumzia katika sunna za Ijumaa ni kuoga, lakini Waswahili walisema msemo mzuri sana, sema utahara wa Ijumaa hufanywa Alhamisi. Yani Alhamisi ile ndo atakiwa kama nkunyoa, kama nkupunguza masharubu, kama ni kupunguza nyele za siri, nyele za kwapa, yani usafi ufanye kuanzia Alhamisi, kisha ndio Ijumaa uoge. Na uzuri kuoga ni kila ukikurubia wakati wa kwenda msikitini, ndo ni uzuri uoge wakati huo. Kisha atazayunu bi ahsani thiyabi. Kuna tofauti baina ya Ijumaa na Idi. Idi ni uzuri uvae nguo ya ghali. Idi ni uzuri uvae nguo ya ghali. Ijumaa ni uzuri uvae nguo nzuri, na nzuri zaidi ni walbidhu aula, na nguo nyeupe mbora zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ilbisu min thiyabikumul bidha, pendeni kuvaa katika nguo zenu nyeupe. Wakafinu fiha mautakum, na muwakafini maiti yenu kwa nguo nyeupe. Na Imam Shafi asema nguo nyeupe hukupa raha na waswa. Nguo nyeupe ukivaa wewe mwenyewe wasikia raha. Kadhalika nguo nyeupe hufukuza joto, hupunguza hika, kujikuna, wenye maradhi ya kujikuna kuna, nguo nyeupe yawafaa. Nguo nyeupe yapendeza mtu yoyote. Na nguo nyeusi haikutukanwa katika sharia, ila haikupendekezwa kwenye misiba kuvaa nguo nyeusi. Asema fayalbasu thawba al-abyad, atavaa nguo iliyokuwa nyeupe. Walqamisa aula, na kanzu ni bora. Je, kanzu ni vazi la Kiislamu? Kunena kwamba kila avao kanzu ni Muislamu? La, lakini ni vazi lililopendekezwa katika Uislamu kuvaa kanzu. Ila Waarabu miskini wamekuwa huitumia kanzu mpaka kwenye kisumsumia. Waimbaji huimba na kanzu, watezaji wakateza na kanzu, ikaonekana hii kanzu basi ni nguo isokuwa na mipango. Sisi huku kwetu alhamdulillahi bado kanzu ina heshima yake. Mtu akialikwa jambo ikiwa hakuvaa kanzu huona aibu kuhudhuria. Mtu akivaa kanzu huona aibu amevaa kanzu, na huku tembea hula miraa. Ile kanzu hukataza na mambo mengi. Yani twaipa heshima kanzu, ingawa yatakiwa tusiheshimu nguo, tumuheshimu alotupa nguo, lakini tu kuonesha kwamba nguo ina dori katika matendo. Ni nadira kumuona mtu hufanya mambo ya kihuni kwa na yeye amevaa kanzu. Kama ni nadira mtu kuwa shekhe shekhe akivaa nguo fulani. Zamani ilikuwa nguo ikikatika ni aibu. Siku hizi mtu hununua nguo haswa imekatika. Kama uve suruali limekatwa katwa, utafikiri kuku matambara. Zamani wenye akili walikuwa nguo ikiwa na kiraka tu hawapendi kutoka nayo. Siku hizi mtu hununua nguo ina ziraka tayari, shatiwa ziraka, na hakuivaa kwa ina ziraka kwamba angalau kuonesha ni wara. Hiyo ya ziraka huwa ni ghali kuliko isiokuwa na ziraka. Hiyo iliyokatika ni ghali kuliko ilikuwa nzima. Lakini hii ni alama ya kuonesha ule mtu akili yake naye imekatika katika, akili yake na ziraka haraka. Kwa hiyo kuna nguo zingine ukizivaa wewe mwenyewe mtu atakuona, huyu vipi huyu? Haeleweki mbona. Na katika kitu ambacho hakitakiwi Ni mwanamume kuvaa nguo za kike na mwanamke kuvaa nguo za kiume mahala akiwa kutakuwa kuna wanaume, lakini mke wako nyumbani ila mimi mke wangu nyumbani siwezi kumvalia mke wangu dera nyumbani, lakini mke wangu aweza kuvaa t-shirt yangu, aweza kuvaa suruali yangu, lakini ati na wewe useme asi niko mimi na mke wangu tu vae dera, tutakuona hata ule mke wako atakuhesabu wewe, la mahalla lahu min al-irabi. Kadhalika kuna nguo ni unisex kama leso, ila tu hutofautiana namna ya kuvaa. Usione ukaambiwa leso ya wanaume na wanawake, na wewe ukatunda ukaenda ukaifunga kifuani utaonekana mwingine. Mwanamume leso ifunga kiunoni, afungi kifuani. Hata kikoi mambo kufunga funga vitu vifuani baadhi ya wanawake, kwa sababu mwenye wale ufunga kifuani kuna vitu zistiri, na wewe una nini kifua chako nacho kina nini? Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni uzuri tuvae nguo nzuri, na ikiwa nyeupe ni bora, na kila ya juu ikiwa nyeupe bora zaidi. Maana zingine mtu aweza kuvaa suruali nyeupe na t-shirt nyeusi, afadhali avae suruali nyeusi na t-shirt nyeupe, kila juu kukiwa. Lakini ni bora ukiwa utaweza uvae kanzu, ukiwa utaweza uvae kiemba. Hichi kiemba kuna watu umri wao hela, na wewe siku moja piga kilemba, mzee Sefu, Ijumaa hii njoo na kilemba inshallah, mwambie na rafiki yako Abubakar, angalau sunna siku moja munene na mimi kichwa changu kimefanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funga kilemba ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana bila ya kilemba. Vaa siku moja na wewe sikia Ashrafu, Ijumaa hii uje na kilemba. Au wewe kichwa cha kanga, Waswahili kwambia kichwa cha kanga hakistamili kilemba. Vaa kiemba angalau siku moja basi, hata Ijumaa uweze kuvaa kiemba, utahuisha lini wewe sunna hii? Na uzuri wa kuvaa kilemba ni uvae kilemba. Alfarqu bainana wa bainahum alamaimu fawqa alqalanisa, kilemba taka kiwe juu ya kofia ndo bora. Kiemba sio kutra. Wale Waarabu siku hizi huvaa kutra ile, kama mtu saa zote kwenye swala kwetu kutengeza tengeza, ya akhi, vaa kilemba. Kilemba ukivaa kwanza uona haiba, wewe dude uve skafu utafikiri ya kike. Vaa kilemba. Wala hakuna suna ya kuvaa hagali. Yeo watu wakienda Arabuni tu akirudi atakuvaa haisi kamwe maana ile hagal. Hagal ile ni igal. Kiarabu huitwa igal. Igali ni kamba ya kufungia ngamia. Zamani wale watungaji ngamia walikuwa na ile kamba, humfunga ule ngamia wakati wa kulisha kwenye miguu ya mbele, hapati kwenda mbali. Sasa akimfungua atakurudi naye, hutukua ile akaiweka kitwani, imekuwa mpambo siku hizi. Unajua kuna watu wapenda kuigiza mambo na hawayajui hata tarehe yake. Manake ulikuwa ukionekana na ile hagali, sisi ita hagali, ulikana wewe ni mtunga ngamia. Wewe pengine ngamia huyamuona, umuona kwenye TV tu. Ile ndio kazi yake. Ukimwona mtu vaa hagali, huwa huyu ni mtungaji ngamia, ndio kazi yake ilikuwa ikitumika. Walimamatu, uvae kilemba, na uzuri wa kilemba kiwe cheupe. Kiemba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda kuvaa kiemba cheupe, ila alivaa kilemba cheusi mara moja tu wakati wa Fathi Makka, na wanavyuoni wakaelezea sababu ya kuvaa kilemba cheusi kuonesha kwamba khalas Maka haibadiliki tena kuwa mji wa makafiri, kwa sababu rangi nyeusi haiwezi kubadilisha na rangi yoyote. Rangi nyeusi ni katika rangi haibadiliki, haiwezi kuwa rangi nyingine, itabaki ni vile vile nyeusi. Sasa ni sunna uvae kilemba cheupe. Na rida ni nguo inayowekwa juu ya mwili, nguo yote kwa kwenye mabega yaitwa rida. Alkibriyau ridai wal azamatu izari, Faman nazaani fihima qasamtuhu wala ubali. Mwenyezi Mungu asema kibri ni nguo yangu ya juu na mtu kujigamba ni nguo yangu ya chini. Mwenye kutaka kunivua nitamvunja vunja, wala sijali. Hana budi mwenye kibri ataanguka, lazima. Hakujajaliwa mtu kuwa na kibri akaanguka. Angalieni Trump tu sasa amepata pigo. California ataka kujitenga na Amerika. Yeye hutia tota nchi za watu zijitenge, nchi za watu zijipe uhuru. California ishapeleka mashtaka, haitaki tena kuwa chini ya Amerika, na wana evidence kubwa sana imemchangamsha, yani manake yale majimbo 50 yote hayaiwezi California peke yake kwa uchumi. Sasa imekuwa hatari kwake, lao ikijitenga Amerika ndio kwisha. Ukisikia kitu sijui chatoka Amerika, chatoka Amerika, asli yake mara nyingi utakikuta chatoka kimetengenezwa California, na bado mtasikia mengi, kwani walitangulia. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qurani, aliwaangamiza man hum ashaddu minhum quwwatan, watu ambao walikuwa na nguvu zaidi. Alikuja kina Firauni, kina Hamana, kina Karuni, wote kila aloinua kitwa. Mwenyezi Mungu asemaje? Faaktharu fiha alfasad fasabba alaihim rabbuka sauta, yamekwisha. Inna rabbaka, Mwenyezi Mungu uko pale pale yani mirswadi ni mahala anapokaa sniper, yani wewe humuoni, ukishtuka umepigwa rasasi. Kila mmoja lazima aingie kona yu, manake hujui hata rasasi imetoka upande gani. Azabil mirswad uko mahala pa sniper, yani wewe hujui balaa itakujia vipi. Kishtuka tu waonekana watu hawakutaki tena, jamii ya kutenga, watu wamekushikia pua, mmefanya nini? Ni Mungu alikupa nafasi ukatukuzwa, ukaheshimiwa, ukafanya kibri. Sema mimi nile nitakalo mimi, wewe utakalo wewe. Haya, ngoja tuangalie ni kweli utakalo wewe. Sasa wewe taka uwe mzima, taka upendwe, taka ukubaliwe, taka na hasa sisi Kenya tuna mifano mengi. Mtu amekuwa mpaka makamu wa rais akatolewa, itakuwa wewe bado. Na kuna wengine Waislamu bado hujigamba, wakaona kwamba mimi siwezi kufanywa lolote, mimi hakuna lolote, mimi la ilaha illallah. Tusubirini tu, edheka na wenzako, usijiweke wewe sehemu ya watu kuedheka kupitia wewe. Asema sasa ni uzuri uvae na kile kishali, na kishali pia kiwe cheupe. Wa yusannu an yubaligha alkhatibu fi husni alhay'a, ama ule khatibu atakiwa amejipamba zaidi, amevaa vizuri zaidi. Khatibu wewe umeuja uja msikitini kama chokora, huna hata kofia, kanzu sampuli sampuli. Njoo angalia, mpambie Mungu, pambia mambo ya Mungu. Katika makosa tulionayo sisi ni kuyapambia mambo ya Mungu au kupambia na mume na mke. Mume haipambi mpaka akiwa amealikwa shughuli, na mke hajipambi mpaka amealikwa shughuli. La ilaha illallah. Na hawa ndio wanastahiki wa kwanza kupambiwa ni wao. Atanadhufu, yataka ujifanyie usafi. Usafi uliokusudiwa ni unu min halqi anatin, kunyoa nyele za siri. Nyele za siri haitakiwi zifike siku 40, lakini tegemea na kila mtu. Unajua kuna watu wengine ardhi yao chelewa kuota, hutukua muda, lakini kuna watu mashallah akinyoa asubuhi, alasiri mite ishapiga maua. Kuna watu chap chap, na Mungu alivyokuwa Mungu, kuna watu nzipara huku yu, lakini hukuti tini kama ini. Manake ini ushawahi kuliona ini lenye nyele? Humea kweli kweli. Ni usafi. Na ndio juzi nikiwaambia watu katika moja ya hikma ya maiti yaoshwe na watu wake, kwa sababu mtu atapelekea mtu mikono sehemu za siri, anataka kutane na msitu wa Mau, seme salala huyu wapezelini huyu, hata wengine hata si Mau forest, Ni ule Amazon forest, la ilaha illallah. Kuna watu kwenye makwapa wana msitu, akiingia nje hajui namna ya kutoka, utafikiri ni kumetenda nkabuti. Haitakiwi. Ukiswali na yeye akiinua mikono namna hii ni unuka kwapa. Haya, we mwana si lazima we kwa ajili ya Ijumaa, angalia we mwenyewe kila siku, jiangalie vipi huku, vipi chini, jisafishe. Na kama huwezi basi angalau kila Ijumaa jisafishe, jiweke safi. Wanatfi ibtin, na kunyonyoa. Uzuri makwapa unyonyoe, sio unyoe kwa mikono kama waweza, huwezi basi. Na siku hizi watu wamekuwa wavivu, henda wakanyolewa kaketi watu wataka senti, watakunyoa kila mahala wasipokuwa na wengine hawana haya, uko tayari hata ukamvulia suruali pia atakunyoa. La haula. Na wanawake ndio wakafanywa sana haya, tena wake zetu. Sikia mtu amekwenda kufanyiwa ankulaiye wax, sio wax, mimi najua ni Minister of Works, sehemu ya siri. Aenda wakati wa miraba, wakati wa sijui nini, kuna zitu akapakwa huko, mwanamke huyo akamtanulia mwanamke. Hata mwanamke hawafai. Wajua hawa wanawake akiwa na wanawake huona hakuna kitu, yaani aweza akajikalia tupu tupu. La, haifai, haifai. Kama mwanamume haifai kukaa mbele ya mwanamume, na mwanamke hafai kukaa mbele ya mwanamke tupu, hairuhusiwi, hata kama ni maharimu yako, yaani hata kama ni jamaa yako, mama na mtoto hafai kukalia na tupu, hakuna. Bal angalia hadithi imesema, sahaba alimuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, araaita idha kana ahaduna khalian, mtu akiwa pweke kawa ameketi kama fadigo la yonda, yani wewe uko nyumbani peke yako kwa huitembelea tupu tupu kama ule nyani. Mtume swalla sallam asemaje? Fallahu ahqqu an yustahya minhu. Haya bao ni haya, wewe hata peke yako ukajiketia tu wajitembelea, mara jikoni, mara sitting room, umekaa angalia TV tupu. Sharia imekataza. Kwa hiyo wakasi sharibi ni uzuri ama sharubu kupunguza. Kuna watu wana sharubu, akitaka kunywa maziwa mpaka mwanzo aliinue lile sharubu lilivyokuwa refu waweza ukamwona ukasema hana mdomo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi katika hadithi, uhfu liha, ziateni ndevu, wakusu shawariba, punguzeni masharubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipunguza hatta tabdu humrata shafatai, mpaka ikidhihiri wekundu. Maanake midomo ya Mtume ilikuwa mekundu sallallahu alaihi wasallam. Na hii miujiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam midomo yake ilikuwa mekundu, magoti yake yalikuwa hayana rangi nyeusi. Maanake ukimpata mtu hana magoti rangi nyeusi, hizi hakuna weusi humu, hapa hakuna weusi. Maanake mtu aweza kuwa mweupe lakini ukamwona makwapa meusi. Ile ilikuwa ni miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikono yake vidole ukiona hana mfupa, laini vidole vya Bwana Mtume sallallahu, alafu mabofu mabofu, yani vimejaa nyama sallallahu alaihi wasallam. Twalie Mtume. Sasa alikipunguza haya masharubu. Leo kinyume Waislamu utamwona ameliweka shwarubu, lile shwarubu yani, na kukwambia kweli, akinwa maziwa lote utaliona leupe na hana ndevu. Waislamu hatupendi kuweka ndevu. Nimewatolea kisu hapa siku moja, kijana alikuwa amelala na babake na mamake. Sasa akashtuka usingizini, kawapeka mkono kwenye kidevu, mama, kumbe babake. Mama, baba akiinuka akasema basi sinyoi tena ndevu, mmekuwa huitwa mama sasa kwa kuonekana kidevu hakina ndevu. Weka kwa ajili Mtume alikipenda, ametuambia swa ukhfu liha, fugeni ndevu, wakusu shawariba, punguzeni masharubu, wakhaliful yahuda, tofautieni na Mayahudi. Mayahudi huweka masharubu wakanyoa ndevu, kama hazimei basi, lakini kama umea ziate. Hili ndio pambo la kiume. Sasa wewe utaulikana hiye na tofauti, manake wako wanawake humea zisharubu sharubu. Wa izalati rihi karihatin, na kuondosha kila harufu mbaya mbaya. Kwa ajili ukija msikitini jitahidi usiwe na harufu mbaya mbaya, usiwaudhi wenzako. Angalia Mtume swalla sallam alikataza wenye kula, mtu akila kitunguu maji kibichi Au akala kitunguu thaumu kibichi, asije msikitini. Fala yakrubanna masjidana hadha, asije kuswali. Maanake kuna watu akija harufu watu huumia kwa harufu yenu. Ukila umekula papa, yani ukila kitu chochote chenye harufu mbaya usije kuswali jamaa, swali nyumbani siku hiyo. Mmeruhusiwa wewe na sharia ili usiudhi watu. Sasa angalia jasho, ukijisikia we wasmell bad, wanuka vibaya, swali nyumbani au panda yu ukaswali pweke, lakini usiudhi watu. Watu wakawa mtu uswali utafikiri amezamia, amezuia pumzi, hawezi kuvuta. Natamani imamu apige salamu kwa harufu mbaya iliyoko pembeni. Si uzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.